Wa Asili Yetu TV, karibu katika kipindi bora, kipindi pendwa cha Star Wako Kitaani Kwako. Siku ya leo tuko naye mwamba ambaye ametoka kuachia jiwe lake ambalo anahakika kwamba linakwenda kuwalenga wengi katika upande wa kiburudani zaidi. Niko naye MOGA LEE ambaye ametutembelea katika ofisi zetu za Asili Yetu TV hapa Njombe, Tanzania. Lakini kubwa zaidi, shukrani kwa wadhamini wetu Hombolo Wine ambao wanatupa nafasi ya kujigamba na kujinafasi hapa mjini katika upande wa kiburudisho zaidi cha moyo. Lakini kubwa zaidi, endelea kutufuatilia katika channel yetu pendwa kupitia YouTube channel Asili Yetu TV. Una subscribe, una like na kushare, alafu tunakuwa tunakwenda sambamba katika upande wa kiburudani. Bwana, ungana nami basi kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Uncle G kuhakikisha kwamba anakupa burudani hizi kutoka Asili Yetu TV Njombe, Tanzania. Bwana MOGA LEE, Fresh.
Mambo ni aje? Kama kaa.
Uhakika.
Nyama mwingi.
Bwana, kwanza hongera.
Shukrani sana.
Nimeona toka jana tu mambo yalivyokuwa mazuri, nimeona shamra shamra zimekuwa nyingi sana na kidogo simu zimekuwa zikiita kwa hapa na pale kujua kwamba raha imekuwa raha zaidi ya raha.
Mungu anasaidia. Mapokezi makubwa sana.
Bwana, kwa yule mtazamaji ambaye kwanza ndo mara ya kwanza nakuona ndani ya Asili Yetu TV, tunaomba ujitambulishe kidogo tu alafu tujue kwamba tunakwenda kuchonga vipi.
Kwa majina mimi naitwa MOGA LEE, ni msanii wa Bongo Flava.
Okay.
Ndio unaweza kutembelea Instagram yangu pale andika MOGA LEE. Pia tembelea all my digital platform yote ya kuuzia muziki.
Okay.
Ngoma yetu iko pale inaitwa Raha. Tukaenjoy muziki mzuri.
Yes. Bwana, we ni miongoni mwa wasanii ambao wameanza vizuri mwaka 2025. Tumeona raha imekuwa raha, lakini tunataka kujua kwamba hebu nipe idea ya raha ilikuwaje, ambaye ngoma kidogo sasa hivi kidogo imekuwa gumzo hapa toka mishale ya jana.
Raha, idea raha. Kwa sababu B2K ni brother zangu pia ni shabiki yangu nzuri sana. Kwa hiyo ni approach tufanye project. Ambia mdogo wangu mimi nafunga safari natoka Dar, kwa sababu aliko Dar. Natoka Dar nakuja mkoa. Nakuja tufanye sound nzuri kabisa kwenda mjini. Kwa alifunga safari toka Dar akaja mkoa ili tufanye ngoma.
Okay. Kipi ambacho ulikiona kwa Brother B2K mpaka ukasema sasa hapa nimtengenezee mazingira tupige naye mzigo?
Jua sasa hizi ukizungumzia B2K kaka, tunazungumzia Tanzania, nje ya Tanzania pia kaishika, kaenda sana. Alafu pia mimi nataka kukua. Kama nataka kukua, lazima nifanye muziki wa mtu aliyeenda. Sababu nataka pia kwenda, nataka nafasi pale juu.
Okay. Tunataka kujua kwamba raha umeachia rasmi jana, mpaka saizi vipi mapokezi yamekuwaje hapa?
Noma kabisa, mapokezi yamekuwa makubwa sana. Nadhani ya ishazoea lakini da imekuwa noma kabisa.
Yeah.
Yeah.
We unavyoona sasa, kwa nini mapokezi yamekuwa zaidi ya yale uliyotegemea?
Mapokezi tegemea makubwa, always mimi nifanya kitu kikubwa. Kwa sababu watu wananimisi sana. Makelele wanakwambia acha mzigo, acha mzigo, kwa hiyo nishazoea mapokezi makubwa sana. Ila hii imekuwa noma sana.
Ukisikiliza ile nyimbo pale tunasema kati ya wewe na B2K nani kaua sana?
Na nikaua sana. Mimi ilo swali niachie mashabiki pia. Ndio tunajimenti ni mashabiki.
Okay.
Lakini nadhani pia tufanya ngoma kali. Tukiweza verse zote ziko sawa, noma kabisa.
Okay. Na walioipokea sasa tunataka kujua walioipokea sana hii ngoma ni mashabiki wako wewe au ni mashabiki wake B2K?
Wote. So B2K mashabiki zake na mimi mashabiki zangu pia. Lakini afu asilimia 90 pia sio tutoa kusini tutoe nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wa B2K mashabiki na mashabiki zangu wote ni sawa tu. Sina yeye kidogo kaenda sana.
Okay. Kidogo yeye amekutangulia pale mbele.
Ndio.
Mguu mmoja. Vipi sasa tunakuja ile nyimbo ni ya kwako peke yako au mnakuwa mmeshare kwamba huyu kwenye upande tunasema wa promo. Mzigo unaachia mwenyewe una promo peke yako au na yeye anakupush?
Nadhani makubaliano ya nyimbo tunapush wote.
Wote.
Wote. Hata sasa hizi yani nikimbia simu bro hapa tunapush wote. Sima pia yeye ana nyimbo mpya pia.
Na yeye naye.
Yeye ana nyimbo mpya pia kwa hiyo nadhani ameweza push nyimbo yake pia anapush wote.
Okay. Okay.
Nadhani pia tutashoot na video pia. Nadhani mazingira mazuri.
Yaani sisi hapa ndo tunakula nyama, yani tunakula ugali mboga majani, nyama zipo chini pale. Watu watulie, ta enjoy.
Bwana, jana mimi nilipitia pitia katika page za Instagram, lakini pia nilipita kwenye upande wa magrupu baadhi ya kwenye WhatsApp. Kuna mwamba mmoja alisema bwana, ule mzigo ni ngoma kali sana sana sana, lakini akasema kama vile hujaitendea haki hivi, na nashukuru na wewe kidogo kama ukawa umepokea ule ujumbe, nafikiri kama unaukumbuka.
Hiyo nadhani ipo tu hivyo. Huwezi kumridhisha kila mtu. Alafu pia kila mtu anasikiliza kila muziki.
Okay.
Umeelewa? Kwa wanaonifahamu vizuri, sasa leo Moga mndani noma, kuanzia waandishi na kila kitu mndani Moga noma sana.
Noma.
Kwa sababu kwa nakwambia hivyo, kwa sababu mimi kabla sijaachia nyimbo, tuna timu ambayo inasikiza nyimbo kwanza. Kwa mimi siachi nyimbo ya noma tu, kwa sababu nyimbo ni
Lazima uweke kama cabinet kidogo tusikie tujaji.
Hii nyimbo ina miezi 5 ndani. Kutoka mwaka jana, ni miezi 5 ndani nyimbo. Sawa. Kwa hiyo timu zimesikiza, timu zimesikiza watu mbalimbali pia. Kwa kabla kutoka nyimbo huwa tunatabia kusikiliza. Nadhani pia huenda pia sisi sikiliza kila muziki ulipoja au kifaa cha kusikilizia.
Okay, lakini Ukifuatilia ile nyimbo mmeanzia kufanya mliproduce pale kwa Exmaro, lakini mkaenda kwa T-Touch kama kufanya mix.
Moja ya verse noma. Tizo Touch.
Tizo Touch.
Tony.
Ni Tony?
Tony Touch, yes.
Tony Touch. Ilikuweje? Kwa nini mzigo hujakamilisha Exmaro au mliwaza nini mpaka mkasema tuhame kidogo tuende na huku?
Kwanza ile nyimbo ile da, ushiriki watu wengi sana, nasema kabla nyimbo kutoka. Wana kaguria wewe mshiriki watu wengi sana kwa sababu kuna ile gitaa haijapigwa bongo ile. Ile gitaa ni ya live ile kusikiliza. Ile gitaa imepigwa Nigeria.
Okay.
Grace Records.
Nani amegonga hiyo kutoka Nigeria?
Grace Records. Studio Grace Records.
Grace Records.
Ndio Grace.
Ndo amekugongea katika
Amegonga ile gitaa. Afya beat iligonga Exmaro, tumekuwa vocal pia na Exmaro, Beat Kenya pia alikuja studio. Baada ya hapo akawa amefanya nodi nyimbo amemaliza. Of course nisikiza mimi, nisikiza pia na B2K kwa kitu kiongezeke. Ndio mwelekeza. Uzuri pia mdogo wangu yuko tayari kushirikiana na kila mtu. Hana shida mdogo wangu, yes. Tukasema basi yes tumpe mtu fulani akusaidie aguse kidogo. Kwa hiyo yes kwa tukamchiki Tony akagusa pia. Tukamgusa tutaka sasa atuwekee pale akawa ameweka.
Mambo yakakaa sawa.
Yeah, mzuri mzuri.
Kwa hiyo tunakuja kwamba sasa kuna nyepesi kama wakasema kwamba ule mzigo ulikuwa wa msanii fulani, sio vyema kumtaja. Mzigo ulikuwa wa msanii fulani lakini baada ule msanii kama vile kusuasua, wewe ukasema wewe mzigo mbona unaeleweka, ukaamua upite na sababu ndo kazi ya sanaa, of course ushindani. Kama mtu anasuasua nini, tunapita, maisha yanaendelea. Vipi au aliongopa?
Unajua kila mtu ana nafasi ya kuongea anachojisikia kuongea, anaweza kaongea pia. Lakini mimi siko huko sana. Mimi sielewi kwa sababu ndio maana nimetoka kusema nilimpigia simu B2K iko Dar.
Okay.
Alisema mimi nakuja mkoa kufanya verse. Kwa hiyo mambo kuna msanii mwingine sasa angetoa. Sababu ilikuwa nyimbo yake angetoa. Sababu kama inafikia hatua
Kwa sababu vijana wanasema, hii huu mzigo si ndio ulikuwa fulani huu nini?
Issue iko hivi sawa. Kama mzigo kwa fulani mata alishaingia studio akarekodi nani au alikuwa anaimbiana. Mimi sijajua hapo kwa sababu kama mzigo ulikuwa ni wa mtu fulani.
Lakini walikuja kule na walikuwa na ya kwao wana rekodi.
Walikuja. Basi wana nyimbo yao itatoka. Kwa nyimbo yao itatoka.
Sijajua, ndio nasema labda kama walikuja kwa sababu labda uliona.
Sababu sijajua ni nani, ila nadhani pia kama watu walikuja pale basi wa nyimbo yao itatoka nadhani. Muda si upo. Kwa ni mipango.
Okay, kipi ambacho unategemea kufanya kwenye upande wa video yake sasa? Kwa sababu tayari jiwe tumeliona, chupa lake linakujaje hilo?
Chupa itakuwa noma sana. Nadhani itakuwa ni moja ya video kali sana kusini. Ya, iko kuanzia budget na kila kitu.
Mmeshaanza kuandaa labda bajeti yake nini kila kitu? Sababu sasa hivi tu kidijitali zaidi tunataka tusikilize afu tuone kitu.
Kwa sababu nzuri, yani kabla hata kuachia nyimbo, tayari tulikuwa na mipango pia ya kushoot.
Okay.
Bahati mbaya tu muda ambao tutakuachia nyimbo au tushoot alikuwa hayupo pia, alikuwa ratiba zilikuwa zimembana kidogo. Kwa mwisho nadhani alikuwa Tabora mara mwisho nimcheki. Kwa kusema ndio free tutashoot tu, haina shida. Muda wote.
Okay. Unapanga kushuti na director gani labda ambaye umeshampoint ukasema huyu nikifanya naye kazi kidogo itakuja kitu ambacho kitaleta maana zaidi na kulingana na uzito wa audio ilivyopokelewa?
Director nimefanya naye kazi yote yule.
Si umesema kwamba alikuwa Tabora?
Yes. Ani ni hivi sawa. Kwa sababu Labda tu niongee hivi ili swali likae sawa, likae vizuri. Mr. Creation mimi ni ndugu yangu, ni kaka yangu pia.
Okay.
Na Sniga pia ni ndugu yangu vile vile, na wote wanafanya nao kazi. Nadhani awamu hii utakutana na madirector wawili Creation. Ili tupate kitu kizuri zaidi.
Kila mmoja achangie pale idea yake, mambo mzigo uwe clear zaidi.
Wote ni noma, lakini ni vitu vidogo tu.
Sasa uone kama unaendelea kuwapambanisha. Sasa kila
Mimi sipambanishi. Unajua kwa nini? Kila director kuna kitu anakipenda kutoka kwake. Sawa. Mwingine akipenda hiki, mwingine akipenda hiki. Sasa nataka kukutana wagombane wenyewe. Sasa pia hawezi kugombana, hawezi kushindana, pia ni ndugu. Sababu sisi pia ni familia, shika familia yetu.
Okay. Kwa hiyo tunakwenda kupokea chupa ambayo itakuwa imeandaliwa na madirector wakubwa wawili, Mr. Christian, alafu hapa hivi anakuwa anakaa Mr.
Dr. Sniga.
Sniga. Mambo yanakaa safi kabisa.
Noma kabisa.
Eh bwana, tutegemee mwezi wa ngapi chupa hiyo inakuwa imekamilika?
Mzonge. Muda wote sababu sasa hizi msimu wa Valentine huyu kaka. Goma letu nalo kabisa.
Raha. Eh bwana, mtazamaji wa Asili Yetu TV, tuko naye MOGA LEE, mtu ambaye ametupa burudani jana, bado ya moto kabisa, jikoni imetoka ikiwa bado inafuka moshi, na sisi tunataka tuile ikiwa na uvuguvugu ule, ili wanasema chakula kisipoe sana wala kisiwe cha baridi sana, ili kupata test yake halisi. Eh bwana, tupe kidogo katika ile mistari ambayo wewe ulikuwa umeitupia. Tupe hapa kidogo tuipate raha na sisi.
Nilikotoka nimekuwa na wengi, kichashipue yako una vitu vingi, kwenye mapenzi umewazidi vingi. Oa. Nipe nikupe vitu vya msingi baby, jua kuna watu wengi wanakusumbua ila huwapendi my lover.
Oh.
Na wanatesekaje vile nakupenda wanaumiaje, washenzi wanatuonaje? Ah, na wanatesekaje vile nakupenda wanaumiaje, washenzi wanatuonaje? Ah, ni mimi na wewe, kama ni mapenzi hatuna la kufosi, wafosi wenyewe.
Asante sana bwana, ni kipindi chake MOGA LEE katika ngoma ilikuwa kwa jina la Raha akiwa ameshirikisha B2K Mnyama. Eh bwana, mimi nimefurahi, nimeenjoy, lakini kubwa zaidi sijui tutapata nafasi ya kumpigia Brother B hapa.
Napata nafasi.
Ngoja tumcheki hapa. Eh bwana, mtazamaji wa Asili Yetu TV, tunataka tumpigie B2K ili na yeye atupe kipande chake ambacho amekicheza fresh na inakuwa ni bonge zaidi la burudani. Wakati tunasubiri simu kwake B2K. Eh bwana, tuko msimu wa Valentine tunakwenda, of course kwamba tunamalizia malizia hii njaa ya Januari. Njaa ya Januari ambayo ina wiki 5 anasemaga, si ndio?
Ndio.
Tuko wiki ya ngapi sasa?
Ya tatu. Ya, mimi siku mbovu sana kwenye siku.
Bado babu sana. Eh bwana, vipi tunajiweka vipi kwa sababu wimbo huu kama vile umemwimbia baby kwamba raha unasikia inakuwaje raha hii?
Ni muziki mzuri tu, tuenjoy tu muziki mzuri. Alafu pia sababu sisi wasanii pia tunagusa maisha ya watu.
Okay. Kwa hiyo haimuhusu mtu yoyote of course.
Ah, mimi niko single mwaka wa 5. Niko single mwaka wa 5, niko single. Sasa sijui ni direct mtu hapana. Ni muziki mzuri tu.
Yeah.
Yes, watu waendelee kuenjoy. Sio mtaani linaenda. Bado tumegusa maisha ya watu.
Okay, hebu mwambie sasa shabiki wako kwamba kwa yule ambaye bado hajasikiliza mwambie mzigo unapatikana wapi wapi, aendelee kucheki naye.
Hapo tukiingia all digital platform tena Boomplay, Spotify, yuko Audiomack. Kila kona tukastream ngoma yetu mpya. Vile pia
Okay, B2K. Brother B2K.
Kwaje?
Safi. Bwana, habari yako mkuu?
Salama, kwema.
Ase safi, unaongea na mzee wa tatu kutoka Asili Yetu TV na hapa uko live.
Naam.
Tuko na MOGA LEE, dude miachia jana, naona na MOGA LEE linatikisa. Okay, naona maybe itakuwa ni mtandao, nafikiri umekaa vibaya. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, ni kwamba mtandao utakuwa umekaa vibaya, nashindwa kupata mawasiliano vizuri na kwake B2K.
Alikuwa yuko busy, alikuwa safari nadhani.
Okay. Okay, ni mtandao na ambaye haipatikani. Bwana, tutatafuta mawasiliano na B2K ili tuweze kujua kwamba kipi ambacho ametuletea kupitia Raha ambaye ameshirikisha MOGA LEE. Bwana, neno lako kwa mashabiki, washukuru mashabiki wote ambao wanaitazama Asili Yetu TV.
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki kwa muda wote ambao wamekuwa wakinisupport. Vile pia twende YouTube tukasubscribe channel yangu ya YouTube pia. Tukashare, twende tukafanya ma challenge huko TikTok huko.
Okay.
Ni muda wetu wa kujidai huu Valentine. Tafuta bebe nini tukafanya challenge.
Na challenge mmeshaanza au ndo mnataka kutengeneza ratiba ya kwanza sasa?
Challenge noma sana, challenge zimeanza ni noma sana. Moja nyimbo imepokelewa vizuri sana.
Okay. Asante sana. Bwana, nilikuwa naye MOGA LEE katika upande wa kiburudani zaidi tukipiga mastori kutokana na project yake ambaye ameachia jana inakwenda kwa jina la Raha, lakini naona mawasiliano yamekuwa kidogo sio rafiki, tumeshindwa kuzungumza naye. B2K yuko safarini. Kwa hiyo mambo yakikaa vizuri tutapata wasaa mwingine wa kuongea na brother B2K na tupe mawili matatu kupitia wimbo wa Raha ambao ameshirikishwa naye MOGA LEE. Shukrani kwa wote ambao mlikuwa nasi katika upande wa kiburudani. Star wako Kitaani Kwako ndo kama hivi tunatia nanga ndani ya Asili Yetu TV. Ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu. Shukrani kwa Ombolo Wine, lakini kubwa zaidi shukrani kwa wadau na wapenzi wote wa Asili Yetu TV. Endelea kuwatch, endelea kusubscribe, endelea kushare na kucomment ili tuendelee kupata comment zako nyingi zaidi na kujua kipi ambacho tuongeze au kipi ambacho tupunguze ili kuendelea kukupa burudani zaidi kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, mpaka wakati mwingine tena, asante, kwaheri.